Hujui, lakini unamwangalia kwa barabara unasema thikũ ici arete ai tondu ena gakari. Ndio maana hautawahi pata, maana wewe hauwezi appreciate wale ambao wako nayo. I wish ungeenda tu umuulize utanona ngari ĩno gwathire atĩa, gathabarĩ gaku rĩ gatuĩkĩte atĩa? Maana hakuna mtu ambaye huwa anazaliwa na gari, ama kunaye? Hakuna mtu ambaye anazaliwa nayo. Tulizaliwa bila chochote, ni kutafuta huwa tunatafuta. Bwana Yesu asifiwe. And therefore kila mtu ambaye unaona huku nje, either amelipia gharama, ikuwe ni njia mzuri ama ni njia mbaya, lazima kila mtu amelipia gharama, maana Mungu lazima akupitishie process. Na mimi huwa ninashangaa sana wakati ninaangalia hizi TV, ninaona mapasta wengine wakitudanganya. Hawa wenye wanakuambiaga ati chukua simu yako, tingiza namna hii, tingiza namna hii, nena maneno haya ya kwamba nikiona kabla ifike mwezi wa 6, kabla ifike siku ya Sunday, simu yangu itaingia 300,000. Na mnasimama mnasema amen amen, na mnainua mikono amen papa, amen papa, ukiwa umefurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu haujui ya kwamba Mungu anapitishiaga kimutu kitu inaitwa process. Hakuna vile utalala. Na sasa wewe unakaa kwa nyumba una relax, unasema si pastor alisema ya kwamba kabla ifike Thursday simu yangu nitapokea 300,000. Unakaa kwa nyumba ukiwa umerelax, hata hautaenda kazi, ugoje 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Ugukua ni ng'aragu ĩgika kũu thĩinĩ. Wewe goja 300,000 hazitakuja kwa sababu haujagaramika. Mungu hajakupeleka ka process. Kamũira Ngai agũtue millionaire no nginya agĩgũtwaraga process. Kamũira ũkinye harĩa gũkorwo millionaire no nginya agũtware mũtaratara-inĩ wake akufunze. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesema hawa watu wote unaona wako huku nje, wako successful, wako na manyumba, kila mtu amelipa gharama yake, isipokuwa sisi ndio huwa tunataka kuongea haraka. Wakati mwingine inabidiki unakaa chini na huyo mtu unamuuliza, yenyewe safari yako imekuwa aje, ulifika hapa aje? Atakuambia. Na wengi wao watakuambia haikuwa rahisi, process ilikuwa gumu sana, kabla nipate hiki ambacho niko nacho ilikuwa gumu. Na wakati mwingine Mungu anaanzaga kutupitia process yake kutoka wakati unazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. O rĩrĩa waciarirwo niho process ya Ngai yambĩrĩirie, niguo Ngai agũthondeke. Historia yako ilianza wakati tu ulitengenezwa hiyo tumboni mwa mama yako na ukazaliwa hivyo. Hapo ndio historia yako ilianza ya Mungu kutembea na wewe safari. Na kuna watu Mungu anaanza nao process wakiwa wadogo sana. Unapata umepitia uchungu mwingi sana wakati uko mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wote ambao wana great destiny, aki process ya hawa watu inakuaga gumu. Ikiwa tu maisha yako shetani tu anajua ya kwamba hata Mungu anajua iko in the future, wewe ni ukehokerwo maisha ma andũ aingĩ mũno in the future, ni ugeka maũndũ manene mũno. Lazima utapitia process ya Mungu na ambayo itakuwa ni kali sana, haitakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa rahisi kwa sababu lazima Mungu akuprove, lazima Mungu akufanyishe mtihani. Wakati Gideoni aliamua tafuta watu muende vita mupigane na maadui zako, the Midianites. Naye Gideoni akatafuta wanaume wote katika Israeli, akasema ikiwa kuna mwanaume yoyote ambaye anaweza pigana atoke, tunaenda vita kupigana na maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Gideoni hakujua ya kwamba kuna ka process Mungu anataka kumfanyisha, ka process ka safari Mungu anataka kumfanyisha, kwa sababu walipotokea wote hivyo, Mungu akamwambia hawa watu ambao umeleta ni wengi sana, na sitaki ikuwe ya kwamba wataenda vita washinde, waanze kujipiga kifua waseme hao ndio wameshinda juu walikuwa wengi. Nataka uwafanyishe mtihani wa kwanza. Mtihani wa kwanza nataka uwaambie hivi, ikiwa kuna mwanaume yoyote ambaye ako hapa na ni muoga, hiyo ndio ilikuwa process ya kwanza, mtihani ya kwanza. Gideoni akasema ikiwa kuna mwanaume yoyote ako hapa, mumekuja mkiwa wengi, lakini ikiwa kunaye ambaye ni muoga na anaona hawezi enda vita, tafadhali rudi nyumbani kwa bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wengi, maana walikuwa more than 12,000. Wakawa wameenda wengi sana, karibu maandiko inasema wakawa wamediscriminatiwa, wakawa sasa wamerudi wengi sana. Kumbe hata baada ya kutokea wengine wao hawakuwa ready kuenda vita, walikuwa waoga, na wale waoga wakarudi kwa mabibi zao. Bado Mungu akaangalia hiyo jeshi ya Gideoni akamwambia, bado hii jeshi yako hainifurahishi, Na sitaki niwapatie victory ama ushindi mwanza kujipiga kifua ati nyinyi ndio mmefanya. Kwa hivyo ninataka uwapitishia mtihani wa pili. Mtihani wa pili ninataka ufanye nini? Alisema anataka wafanye nini? Ambao wanasomaga maandiko. Unajua hii ni Bible study, wakati mwingine utapata nimeteremuka hapa kidogo, ninakuja ninauliza maswali. Najua hamujazoea hivyo. Alisema nini? Mtihani wa pili ilikuwa gani?
Mtihani ya pili ilikuwa ni waende wakunywe maji, na mwenye atakuwa anakunywa maji kama mbwa ama mwingine kama ameshika silaha hivyo. Yeah.
Hiyo ilikuwa ya pili ama ya tatu? Ilikuwa ya pili ama ya tatu? Ya pili ilikuwa gani? Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo nani amesema bado ilikuwa mtihani. Hiyo nani amesema bado ilikuwa mtihani. Hiyo ambayo amesema ya kwamba akawaambia ninataka upeleke hawa watu mahali kuna maji na uangalie jinsi watakunywa maji. Yule ambaye atakunywa maji kama umbwa, umbwa inakunywaga aje maji? Ngui yenyua maĩ ĩgĩcũnacũnaga ũguo namna hiyo, hivyo ndio inakunywaga maji. Na yule ambaye atakunywa maji decently, achote hivyo na mkono akunywe. Katikati ya hawa wawili, hawa wamekunywa kama umbwa, waachwe, waachwe kwanza hao, waambie warudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika safari hiyo walikuwa more than 12,000, lakini kabla wamaliza walibaki 300. Kwa sababu kuna process Mungu alikuwa anataka kuwapitishia, awaambie siwapatii ushindi kwa sababu mko wengi. Kuna kitu ninataka kuwafunza ya kwamba mimi Mungu ndio ninapatianaga ushindi. Haijalishi kama mko wadogo, haijalishi kama mko maelfu, mimi ndio ninapatiana ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Sio namba yenu, sio ya kwamba mko 20,000, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliwapitishia through mtihani. Kabla Mungu akupatie kile unataka, lazima atakupitishia through mtihani. Upende usipende. Na watu wengi hawapendi mtihani. Hapa hakuna mtu anapenda mtihani. Hata tukiwa shule ulikuwa unasikia mtihani, unasikia hapana, roho yako haiyuko sawa. Kabla hujasoma vizuri unaamua, hiyo siku afadhali nilale, ni extend kidogo at least. Hiyo mtihani sijui vile itakuja, lakini wacha nifanya nini? Nisoma some kidogo, nirushe miguu kwa nini? Kwa bucket. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi pita mtihani kama hujafanya nini? Unaweza mpita mtihani kama hujasoma. Nilienda last year mahali prayers day, na wakati tulikuwa tunafanya maombi ya form 4, nikawaambia kile munaenda kupata huko ni kile ambacho umepanda miaka 4. Hata tufanye maombi aje hapa, hata tuwaekelee miguu ama mikono, kama haujasoma, kama kazi yako ilikuwa mchezo, sitakwambia kuna miujiza itatoka mbinguni ifanye upite, hautapita. Kile unakuja kufoa hapa ni kile ambacho umepanda miaka ngapi? Miaka 4. Kwa sababu wakati unaingia high school, Mungu anakupeleka through the process ya miaka 4. Na jinsi utatumia hiyo miaka 4 ndio itadetermine kile utatoka nacho wakati unamalizia. Ambia mwenzako process ya Mungu. Kabla Mungu akuprove ya kwamba wewe una qualify kupatiwa milioni 1, lazima upitie mtihani. Na ndio maana umeona kuna tofauti kubwa sana ya wale watoto wamelelewa kwa familia ya matajiri. Wale ambao wakizaliwa kila kitu ilikuwa. Kila kitu ilikuwa, biashara ziko, gari ziko, hata asiposoma anajua wazazi wake wako na pesa. Kuna tofauti ya huyo mtoto na yule ambaye ametoka kwa nyumba ya familia ya maskini, ambaye anajua hapa nisipofanya kazi, hapa nisiposoma na nguvu, hapa nisipojitolea, hapa nisipoenda an extra mile, haki sitatokea kule mbele. Kuna kuwa na tofauti hawa watu. Sasa hii ninataka niulize swali, na niulize swali vizuri. Na nataka niulize chairlady hapa wetu wa Judea. Sasa hii nikikupatia 1,000, nikupatie 1,000. Nikisema nikupatie 1,000, hauko una expect 1,000, lakini nimekupatia hiyo 1,000. Na kuna ingine 1,000 ambao umeenda kufanya kazi kule kwa shamba. Wathiĩ tũbuti thikũ cigana?
Marĩhagwo matatũ mũthenya ũmwe, ti matatũ nginya thaa 7. Wathiĩ tũbuti thikũ icio 3 4, warĩhwo ngiri na meri. Thikũ icio 4 wĩimĩte na wahũthĩra hinya waku wega mũno. Sasa nauliza, kati ya hii ambayo umefanyia kazi sana, umetolea jasho, na hii ya kupatiwa, ni gani ambayo hauwezi tumia vibaya? Eh? Hizi ambazo umechokea hauwezi zitumia vibaya kwa sababu umezichokea na umepitia process ambayo inafaa ya kufanya nini? Cameraman usijali, Bible study inatakaga hivyo, unakaa ukizurura zurura unasubua watu. Umepitia process ya siku 4, ukafanya kazi, ukaenda ukainama masaa mingi sana, ukapatiwa 1,200. Hiyo 200 hata ukikuja hapa kwa soko utakuwa unaitumia. Utaanza kuipangia kwa nyumba. Ndareho 200. Kwanza hata wengine wanaandikanga ndareho 1,200, waru nĩ ngũgũra cia 150. Andũ manyihirie mũrĩre, reke ngũre cia 100. Ũmũthĩ ndikũgũra tũratũ, ũmũthĩ he kĩndũ itegwĩka. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnogera atĩ ũtinde ũgĩthiĩ atĩ wona kamũtura ũgathiĩ ũkarĩa, wona mbembe ũgathiĩ ũkoya, wathianga ũkona thambutha, samusa, unaenda unachukua samusa unakula. Hapana, maana pesa ambayo umepitia process yake kuipata iko na uchungu. Lakini wacha nikupatie 1,000. Hiyo 1,000 hata utafanyia nini? Nĩ ndaneo gakiri ona ndikwĩrĩgĩrĩire rĩ, na ndiĩrĩga kũrĩa nyama. Ingĩrĩa nyama ũmũthĩ nĩ ũru. Kwa nini? Kwa sababu hata kile umepatiwa haujachokea. Ni kwa nini Mungu atupitishia through the process? Bwana Yesu asifiwe. Kabla upatiwe gari, lazima akupatie baiskeli. Lazima atakupitishia process. Hauwezi amuka asubuhi unataka Mungu, Mungu nipatie gari. Na kwina andu mapresha ga Ngai makarakara. Maana Mungu wakati mwingine wakati unamuomba anakuambia tulia. Nitakupatia lakini tulia. Heka rugendo ndenda kugerania nawe. Wewe unajua usema Mungu nataka gari, nataka gari. Usiponipatia gari, mimi hata hii kanisa sitakuwa ninakuja. Kwa sababu Mungu amekosa kupatia gari. Na Mungu anataka kukupitishia kasafari. Anakuambia wewe, mimi sikupatii gari. Kwanza nataka uendeshe baiskeli kwanza. Kabla upate gari, endesha kwanza baiskeli. Tuone vile utakaanisha na watu ukiwa na baiskeli. Kabla nikupatie gari, kwanza endesha baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapatiwa baiskeli. Na Mungu kwanza akupatia baiskeli anakuangalia vile una behave ukiwa na hiyo baiskeli. Angĩkorwo wĩ andũ arĩa agũthiĩ ũgĩkinyaga atumia bara, wĩna mũithikiri, ũgĩthiĩ ũkĩma hera bara kwenda, hamuoni napita, hera bara kwenda wewe, hamuoni napita, ũragera bara atĩa ndĩrona ndĩ kĩrĩa-inĩ. Na ni baiskeli umepatiwa na unadharau watu. Unafikiria Mungu atakupatia gari ikiwa baiskeli inatuma udharau watu na ukuwe na kiburi? Gari atakupatia wapi? Ngojea sana, hata uombe na ufunge, hautapatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana bado haujapata zile discipline ya kuendesha gari. Hauja qualify kupatiwa gari. Maana ukiwa na hiki kidogo, kitu kama baiskeli na pikipiki, inatuma udharau watu. Bwana Yesu asifiwe. Process ya Mungu, lazima Mungu atakupitishia mtihani kabla uvalishwe hiyo gown. Kuna gown Mungu huwa anavalisha mtu. Kabla uvalishwe hiyo gown, kuna process ambayo atakupitishia. Haijalishi hata ukiwa kijana. Wakati nilikuwa ninasoma, wakati kuna watu niliambia pale, nilikuwa ninadhania ya kwamba nikimaliza shule nitamaliza nikiwa nimepata kazi. Na wakati nilikuwa shule, maana nisoma na sponsorship, nikafanya makosi mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafanya makosi mingi sana. Na nikajua kwamba the more ninasoma sana, the more kazi haitafanya nini? The more kazi haitakosa. Na nikasoma sana. Karibu miaka 8 nikamaliza. Lakini wakati niliingia huku kwa dunia, kumbe na yeye Mungu alikuwa na process nyingine tofauti ambayo haikuwa ni rahisi. Maana nilifikiria wakati nitashika makaratasi zangu hivi, maana mimi sijawahi anguka mtihani. Nikishika makaratasi zangu zote ni excellent grade, zote vizuri sana, zote nimepita distinction. Nikishika hizo certificate hivi niingie mahali hata watanipigania, lakini haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndio vijana mnafaa mjue ya kwamba wakati mwingine process ya Mungu Labda hataki upate kazi haraka, lakini utapata. Lakini kuna kasafari Mungu atakupeleka. Upende usipende. Na mimi nilienda kasafari na Mungu jamani. Nilitafuta kazi. Hiyo Nairobi nilizurura. Hadi kiatu yangu ingine ikaisha hii side. Ni vile nimezurura kutafuta internship. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati moja nilienda mahali kuomba attachment huko kwa Ministry of Transport. Kule Ministry of Transport, kule industrial area Nairobi. Na nilikuwa na makaratasi zangu zote. Na nilikuwa nimeapply online na nikaitwa, nikaambiwa kwanza enda nini? Enda interview. Nika download hiyo document nikaenda nayo ya kuitwa. Wakati nilienda, ile mlango nilipiga piga ya kwanza ya mkubwa ambaye alikuwa amesimamia nini hiyo department. Nikapiga piga mlango, hakuna mtu anafungua. Nikanock, hakuna mtu anafungua. Nikadhania hakuna mtu. Kwa hivyo mimi nikatafuta kiti hapo nje, nikakaa. Nikangojea for 4 hours, masaa 4. Nikifikiria ya kwamba labda mkubwa hayuko, akikuja atanipata wapi? Hapa. Lakini wakati ilifika wakati wa lunch, nilisikia mlango imefunguliwa. Wakati mlango imefunguliwa, nikaona mkubwa ametoka. Akatoka vizuri, akaniangalia, ah, kijana uko hapa? Hata hakuniongelesha, akaenda lunch. Na nimeshinda nikinock, nimenock, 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 hakuna mtu anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda lunch. Hawa watu wa serikali wakati mwingine wako na madharau. Wafanyikazi wa serikali hawa hizi maofisi, wengine wao wanakuwa madharau. Akaenda lunch akakuja saa 8:30. Alienda lunch 1.5 hour, akakuja saa 8:30. Bado nimekaa hapo sijakula. Maana hata pesa ya kukula sina, nilikuwa nimepatiwa, nimetafuta kafea. Pesa ya kukula sina. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alirudi nikaingia kwa ofisi yake. Nikapata kumbe hata secretary alikuwa tu hapo. Nilikuwa ninanoka, alikuwa tu hapo. Hakuwa anafungua. Nikashindwa. Kwani hawa watu wanakuwa na madharau inakaa aje? Moyo wangu ukainama. Lakini nilikuwa ninajua ni process ya Mungu. Process ya Mungu si rahisi wapendwa. Na wakati niliingia, akachukua karatasi zangu akaziangalia hivi. Akaziangalia hivi, akaona yenyewe nimeitwa. Swali ya kwanza aliniuliza, aje ulilie sasa uko na nini sasa? Wakati anakuuliza uko na nini, wewe unajua ni nini? Akakuuliza uko na nini? What do you have? Nikamwambia niko na documents. Akaniuliza hiyo swali tena, what do you have? Nikamwambia niliapply na nikaitwa, ndio hizi documents. Akaniuliza mara ya tatu, what do you have? Nikajua sasa huyu ni nini anataka? Ni pesa, pesa, pesa. Hiyo attachment sikupata. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo attachment sikupata. Na hiyo siku nilikuwa nimeenda Nairobi nikijua mimi nimeitwa attachment. Kwa hivyo nilikuwa nimepitia hadi mahali hivyo ninatafuta kanyumba kale nitakaa nikiwa attachment. Bahati mbaya, wakati nilikuwa ninapitia mahali kwa kona baya, nikakoniwa 4,000 zile ambazo nilikuwa ninafaa kutafuta nazo pesa. Nikakoniwa 4,000 na simu. Nikabaki bila simu na 4,000. Sina pesa hata ya kurudi nyumbani. Na nimenyimwa attachment kule. Hey. Ni process tu ya Mungu. Bado ilikuwa process ya Mungu. Ikabidi nipigie simu, nikapigia sister yangu nikamwambia mimi nilikuwa Nairobi, nimekoniwa, ninataka fare ya kufanya nini? Ya kurudi Mai Mahiu. Na akanitumia fare. Nikaenda mahali nikaomba simu nikatumiwa fare. Nilipokuwa ninarudi nikiwa katika barabara ya escarpment ile Mai Mahiu, nilikuwa nimekasirika sana, maana siku yangu imekuwa baya sana. Hata ninauliza Mungu, sasa hii Mungu ni mambo gani hii? Na ndio kwanza nilikutumikia nikiwa huko campus, nilikuwa ninakutumikia na nguvu zangu zote. Itakuwaje wakati ninakuja kutafuta kazi hii ndio mambo ninapata? Na hiyo ndio maswali watu wengi wanauliza Mungu. Usipoelewa the mystery ya kwamba hii the kingdom of God lazima upitie through the process. Utaishi kunungunikia Mungu. Kuna watu huwa wananungunikia Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipolitumiwa fare, nikapanda gari. Na nikiwa kwa gari, ile gari nilipanda ya mwisho ilikuwa imejaa. Kwa hivyo nilikaa hapo, aka kitu kanaitwa sabaza. Si mnaona haka kabao kanaekago hapa katikati, kanaitwa sabaza. Nikamwambia wewe hauniachi, hii masaa ni baya. Nikakaa kwa kasabaza hapo.
Ikakaa vizuri, gari ikaanza kuenda. Gari ikiwa katika escarpment ikapata accident. Ikapigana head to head na gari ingine personal. Pap! Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua yenyewe leo shaitani ametembea na guka yake na baba yake na katoto kake. Leo shetani kwa kweli amenitembelea sana. Sasa nimekuwa na siku baya, lakini sasa unaona pia ndio hiyo accident. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo accident, kwa sababu ya gari kukua katika speed ya around 100 hivyo, watu wengi sana hiyo gari walikufa. Lakini kile kilifanyika ya maajabu ni ya kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nimekalia sabaza, hawa wenye walikuwa wamekalia huku kwa viti, kwa sababu ya hiyo force, wakati gari iligongana, wengi wao kuvunjwa miguu, kugongeshwa hivi na kichwa, maana hizi matatu za siku hizi watu hawafungi mishipi, kuongezwa kichwa, dirisha. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa hapo katikati, hapo katikati kuna space na kuwa hapo, mimi nilirushwa tu mbele, ha, nikalala hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo gari mimi ndio nilitoka wa kwanza kuanza kutoa watu. Maana kwa hiyo gari mimi tu ndio sikuumia. Mimi ndio nilianza kujua vile nitavunja mlango, nianze kutolea wengine kwa dirisha, nikaanza kuwatoa wale wamekufa, ninawaweka hii side, kabla wengine wasimame wajue ni nini inaendelea. Process ya Mungu wapendwa, nimezurura sana na makaratasi zangu nikitafuta kazi, na hata kazi ambayo ninafanya saa hii si kazi ambayo nilisomea. Nimesomea courses mingi sana, karibu 6, lakini kwa hizo courses zote kazi ambayo ninafanya saa hii si kulingana na ile courses nilisomea. Kwa nini? Kwa sababu kabla Mungu akufikishe mahali hapo unataka, kuna mtihani atakufanyisha. Utaingia hizi maofisi. Nimeingia ma interview. Wakati moja nilitoka na baiskeli kutoka Limuru hadi Nairobi kwa kukosa fare. Nilikuwa ninaenda interview ya kuwa dereva wa United Nations headquarters. Nilikuwa nimeapply nikaitwa interview. Wakati nilifika kwa gate, soja kumepakiwa maprado, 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 magari kubwa kubwa. Sasa mimi nimekuja na kabaiskeli ka mountain bike, jameni. United Nations headquarters. Baiskeli utapako. Soja aliniangalia hivi hata akashindwa, sasa huyu. Nikamuuliza, hii yangu napako wapi jameni? Akaniambia hii weka tu hapa kwa gate hapa karibu na mimi nitakuangalilia. Sasa unaenda wapi? Nikamwambia ninaenda interview. Nilikuwa nimeapply huku kuwa dereva wa United Nations na nimekuja interview. Soja akaniangalia hivi, akaniangalia tena, akaniambia interview si iliisha kitambo. Nikamwambia iliisha kitambo aje, na tulikuwa tumeambiwa saa 3, na nilikuwa nimetoka Limuru mapema sana kwa sababu ni baiskeli na sina fare. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda na bike, nilikuwa nimetoka 6 5:40 hapo 6 ikielekea, nilikuwa kwa barabara ili ikifika 9 nikuwe hapo Nairobi kwa headquarters ya UN, maana nimeitwa interview. Wakati nilienda hata sikuingia, soja aliniambia huku interview ilifanywa mapema sana. Nikamuuliza ilifanywa mapema aje? Hii ndio makaratasi yangu, nikatoa, nilikuwa na bai. Si hii ni makaratasi yangu, ilifanywa interview saa ngapi? Akaniambia huku rafiki yangu ni pesa zinaongeaga. Pesa ndio zinafanya nini? Pesa ndio zinaongea. Kumbe hata taifa hivi ilifanywa na pesa, kuhongana. Mimi na sina kitu, ni wakati nimemaliza shule na najaribu jaribu mahali nitapata. Bwana Yesu asifiwe. Process ya Mungu, kazi ikakosa. Nimezurura kazi ikakosa, until ikafika mahali ili Mungu anifundishe ya kwamba sio lazima upate kazi kwa sababu umesomea. Ikabidi nishuke to a level. Nimejaza certificate na makaratasi kwa nyumba, ikabidi nishuke to a level, niende nitafute kazi kama wanaume wengine, ni survive. Niende kwa mjengo ni survive. Bwana Yesu asifiwe. Na nawaambia historia yangu ili mjue kuhusu process ya Mungu. Maana kuna uwezekano unataka kitu lakini Mungu hatakupatia sahi. Kuna kasafari anataka kukupeleka. Na nikafanya makazi ambayo ni mzito sana. Mzito sana. Wakati mmoja hata nilipatana na msichana mmoja wakati tulikuwa college. Msichana alikuwa mrembo sana, ni msichana nilikuwa ninachokoza chokoza hii mambo ya ujana ujana. Asifiwe Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana, msiniangalie hivyo, mnaniangalia, bado nimeokoka. Na huyo msichana alikuwa amesomea accountant, Akapata kazi kwa benki. So mimi nikienda kahaso kangu mahali nilikuwa ninaenda asubuhi, nilikuwa ninampita hapo nikiwa na kibaiskeli kikubwa kikubwa, asubuhi ninampita hapo nikiwa nimeenda kama ndege. Wakati mwingine nikaamua wacha nimsalimie, nikasimama nikamsalimia. Kitu ya kwanza alifanya alinisize. Naona wasichana ukiwasimamisha vile kwanza wanakusaizigi vile umevaa. Alinisize, aliniangalia kwa viatu hivyo, akaniangalia, nikajua oi, mtihani nimeanguka. Nikajua mtihani nimefanya nini? Nimeanguka. Nataka kumalizia maana wakati wangu umeisha. Ni process ya Mungu, ni process ya Mungu na ni topic ambayo ni kubwa sana. Na wakati aliniangalia hivi, akaniangalia akanidharau, kwa sababu vizi nimeparara, viatu zile nimevaa zimeparara, nguo ambayo imevaa imeisha, jacket ambayo nimevaa imeraruka raruka huku. Akashindwa, huyu ni yule tulikuwa tunasoma na yeye. Jameni, process ya Mungu, lazima Mungu atakupitishia process yake. Nataka nimalizie hapo. Wakati mwingine nikipata wakati nitaendelea. Lakini jua hivi, katika hii wokovu ambayo tuko nayo saa hii, Mungu atakupitishia process yake. Na process ya Mungu, wapendwa, wakati mwingine ni ngumu. Ni ya machozi, ni ngumu sana, ni ya kutuma ulie, ni ya kutuma ufike mahali uonekane kama umefika mwisho. Lakini haya yote maandiko inasema yote yatatendeka kwako, yatatendeka kwa wema kwa ambao wanampenda. Kwa hivyo wapendwa, endeleeni kupenda Mungu. Hata kama process yake itakuwa gumu, wewe mpende tu, na ukimpenda kila kitu itakuwa sawa. Maana process haitakuwa rahisi. Angalia mwenzako mwambie, process ya Ngai thaa ingĩ nĩ nditũ mai. Ndũmwĩre process thaa ingĩ nĩ nditũ. Ũmĩrĩria nĩ rũgendo, rũrũ nĩ rũgendo. Wakati mwingine kutakuwa na machozi, mipanda, kuteremuka, lakini haya yote ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nimalizie hapo, tutaendelea wakati huo mwingine, lakini ninajua wale ambao walikuwa kuna kitu at least umeshika ya kwamba Mungu atakupitishia ka process kabla akupatie kile unataka. Kwa hivyo kuwa patient, wacha kuharakisha Mungu na ugojee Mungu wakati ambao unafaa. Inamisha kichwa chako tuombe tumalize. Father, in the name of Jesus, this morning we give you glory, we honor your name. Who is like you, Lord? Ni nani wa kufananishwa na wewe? Asante kwa hiyo muda ambao umetupatia kwa Bible study. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako. Tunapoendelea na ibada, tunaomba Jehova Jire, uwepo wako, rehema zako zikaweze kututosha. Katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amen, amen. Mungu awabariki.